Antonio Conte ameamua kuwaaga rasmi mashabiki wa Tottenham Hotspur katika usiku wa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamefikia makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya Tottenham Hotspur, lakini pia yeye mwenyewe Conte mwenye umri wa miaka 53 hivi sasa akiwa ni raia wa Italia. Sasa Conte ameandika maneno haya ambayo nayasoma hapa: soka ni mapenzi. Ningependa kumshukuru sana kila mtu katika Spurs ambaye alithamini na kushiriki mapenzi yangu na njia yangu kubwa ya kuishi soka kama kocha. Fikra maalum kwa mashabiki ambao wakati wote walinionyesha mapenzi, kuniunga mkono na kunithamini. Umekuwa wakati usiosahaulika kuwasikia wakiliimba jina langu. Safari yetu pamoja imeisha, nawatakia kila la heri kwa siku zijazo, amesema Antonio Conte kupitia ujumbe ambao yeye ameamua kuandika. Itakumbukwa Antonio Conte aliingia katika mgogoro na klabu ya Tottenham Hotspur mara baada ya kutoa maneno ambapo alisema kwamba mara baada ya kutoa maneno ambayo yalitafsirika kuwa kama pengine labda ni kashfa kwa wachezaji, akiwaambia kwamba wachezaji wa Tottenham Hotspur hawajitumi na ndio maana pengine imepelekea hata wao kutokuwa na ubingwa ama kombe lolote mpaka hivi sasa kwa miaka kadhaa ambayo imekwisha kupita. Wachezaji wakawa wamechukizwa na kitendo hicho na kuanza kuweka ushawishi kwa uongozi ama kwa mabosi wa Tottenham Hotspur ambao pia na wao ilibidi wawasikilize na kuamua kuachana na Antonio Conte. Na mtazamo wote, tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.